Mo Dewji ni kiongozi tofauti, ataipa Simba ubingwa wa Afrika. Ni maneno ya Haruna Niyonzima, ambapo kiungo mkongwe Haruna Niyonzima amefunguka mazito juu ya mastaa wa Simba Sport Club na dira ya klabu hiyo, akisisitiza kuwa chini ya uongozi wa bilionea Mo Dewji, Mo, wekundu wa Msimbazi wana nafasi kubwa ya kutoa ubingwa wa Afrika. Niyonzima ambaye amewahi kucheza klabu kubwa nchini amesema Simba imebadilika na ina mipango mikubwa inayofanywa kwa vitendo na sio maneno matupu. Kwa mujibu wa Niyonzima ambaye aliweza kufunguka maneno hayo, anasema Mo Dewji ni kiongozi tofauti, ni mtu anayependa Simba kwa dhati, namjua, anataka kuona timu hii ikifika kilele cha mafanikio barani Afrika. Ukiangalia uwekezaji anaofanya ni wazi kabisa malengo yake ni kombe la Afrika, alisema Niyonzima. Mkongwe huyo ameongeza kuwa uwezo wa fedha, maandalizi ya kisasa pamoja na wachezaji wanaosajiliwa kila msimu vinaonyesha wazi Simba ipo kwenye njia sahihi ya kuandika historia kubwa barani Afrika. Aliweza kuzungumza Haruna Niyonzima ambaye mara kadhaa naye aliweza kupita kunako klabu ya Simba Sport Club na aliweza kucheza kwa takriban misimu miwili kwa mafanikio makubwa zaidi, lakini baadaye akaweza kutimuka kunako klabu ya Yanga na hapo aliweza kutumikia kwa misimu mmoja au miwili, na ndipo ambapo akaenda kunako timu ya kwao Rwanda ambayo ni Rayon Sport. Lakini safari hii ameweza kumwagia sifa kedekede Mohamed Dewji almaarufu kama Mo kwa kudai kwamba kwanza ni kiongozi ambaye anapenda michezo, lakini pia ni kiongozi ambaye wa tofauti kidogo, na anaamini kuna siku ambaye atakuja kuandika historia ya kipekee kunako klabu ya Simba Sport Club na bara la Afrika, kwa kuwa kiu yake kubwa ni kuona Simba Sport Club ikifika finali klabu bingwa barani Afrika au ikichukua kombe la Afrika. Hivyo na kudai kwamba kwa moyo alionao Mo Dewji basi inawezekana kabisa akawa na malengo hayo na malengo yakatimia, kwa kuwa akiangalia uwekezaji uliowekezwa, lakini njia ambazo.